Bana mtazamaji wa Wispoti TV, bado tupo katika mwendelezo wa kukupa hamasa, kukutia hasira katika kile ambacho Mwenyezi Mungu amekubariki na haujahitaji kukifanyia kazi. Pengine inaweza ikawa ni kipaji, taaluma na mambo mengine kadha wa kadha. Yametufanya leo hii tumtafute Leonard ambaye ameswitch kidogo na kupata jina la Leonardo. Imekuwa vipi? Aliweza vipi? Tupo naye hapa kumsikiliza maisha baada ya yeye kuacha kile ambacho alikihangaikia kwa miaka kadhaa na kwenda kwenye kile ambacho Mwenyezi Mungu alimbariki kama karma ambayo yeye sasa hivi anaitumia kupatia ugali. Langu jina wananiita Jafet wa Mipango, lakini nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho upate kufahamu mengi. Ndani ya hapa utaelimika, utaburudika, lakini kubwa hasa tunahitaji wewe unayetutazama kwamba ufate njia ya kile ambacho unapendezwa nacho. Kaka, habari?
Salama.
Uko vizuri?
Unyama mwingi sana.
Unyama ni mwingi.
Yeah.
Mambo yanakwendaje mjini?
Safi, tunapambana.
Naona kaka.
Tunapambana, tunapambana.
Ndizi zinaingia kaka.
Kwa namna moja au nyingine zinakuja kuja.
Zinakuja kuja.
Yeah.
Sio za kutosha.
Ah, deals hazijai kutosha.
Hazijai kutosha.
Hata Bill Gates kila siku anasaini mikataba ya madili mengi zaidi.
Pesa haitoshi kaka.
Ronaldo katoka Man U hazijamtosha, kaenda Real Madrid hazijamtosha. Sasa hivi yupo Saudi Arabia huko hazimtoshi pia.
Na bado anazichukua.
Anapambana.
Leonardo, tunatamani kujua safari yako ya kuanza stand up comedy ilikuwa vipi? Kwanza tuanzie kwenye namna ulivyojitambua kwamba unajua una kipaji cha kuchekesha.
Okay, mimi tangu utotoni nilikuwa mwembamba hivi hivi.
Haujawahi kunenepa?
Kimbaumbau sijawahi yani, kwa sishangai hata sasa hivi kama mambo yanaenda kidogo vizuri ila bado sinenepi. Kwa hiyo sasa shuleni watu walikuwa wananicheka sana. Kimbaumbau, mbavu mbili.
Walianza kukucheka wewe.
Walikuwa umeenda vizuri sana. Walikuwa wananicheka mimi. Sasa mimi as wanahitaji defensive mechanism kujilinda, nilikuwa najichetua yani.
Kujilinda.
Kujichetua, kuongea ongea vitu vya ajabu ajabu. Mara nyingi nilikuwa backbencher. Kwa hiyo mwalimu akichapia, sisi kazi yetu ndio ilikuwa ile, kakosea hapo ehe. Kwa hiyo yupo darasani kuchangamsha darasa.
Na mwalimu yupo darasani muda huo.
Lakini mimi nilikuwa napenda pia kuwa star ni kujulikana ile. Ila nilikuwa najua ehe, nilikuwa najua natokea kwenye mziki.
Shule shule hiyo.
Ni kwa rapa mmoja mbaya sana. Kama Snoop Dogg hivi
Mambo yale. Yo, yalikuwa vizuri kumbe.
Hip hop hatari, hatari. Sasa bwana, nimemaliza form 6. Nilikuwa muda ule nasubiri matokeo ule, nikawa natafuta movie za kuangalia ili ni pass time yani. Ehe, kusubiri matokeo. Nika download movie ambayo nilikuwa najua ni movie, kumbe sio movie, ni show ya stand up ya lisali moja ya Eddie Murphy 1983 inaitwa Delirious. Nikasema ah, bwana bando langu lishaenda, ngoja niangalie bwana.
Ngoja niangalie fulani. Hamna namna.
Hamna namna. Nimeangalia pale ilivyoisha, nikasema mbona kama naweza kufanya hichi kitu hiki. Ndio nikajifanya kuanza kuandika sasa ujinga ujinga.
Form 6 hapo ilikuwa mwaka gani?
2017 nimemaliza May form 6. Alafu mwaka huo mwezi wa 10 nikaingia mwaka wa kwanza chuo cha maji UDSM pale. Eti UDSM chuo cha maji, maeneo ya UDSM pale. Yeah.
Jirani na UDSM.
Jirani.
Mbona wewe ulikuwa unajihisi ni familia ya UDSM?
Ogopa sana unasoma chuo ili ukitaje sehemu yake inabidi utaje chuo kingine. Yaani UDSM afu kwa hivi. Ilikuwa inanipa stress sana.
Kwa pembeni kidogo.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo baada 2017 hiyo.
Kwa hiyo
Ila kupanda stage kwa mara ya kwanza ilikuwa 2019 Punchline TZ kule kwa Evans Bukuku na Ahmed Dahal, ndio nikaanza sasa kupanda kwenye stage. Wazungu wanasema the rest is history. Ila hapo nilianza kwa Kiingereza hapo 2019. 2021 ndio nikaanza kwa Kiswahili. Mashindano yakaja yale ya Cheka Tu Comedy Search.
Cheka Tu.
Pip. Ndio mpaka sasa.
Kabla hujafika kwenye Cheka Tu, mimi ninatamani na ni moja ya swali langu ambalo nilikuwa natamani nikikutana na wewe nikuulize. Imekuwa neema leo tumeonana hapa. Uliweza vipi kumaster lugha ambayo si lugha mama ya kwetu, na namna ambavyo unawasilisha content yako watu wanaelewa kile ambacho wewe unakifanya ni nini?
Okay, of course kuchekesha kwa Kiingereza sio rahisi.
Sio rahisi.
Kwa sababu kwanza inabidi ujue Kiingereza.
Cha kwanza.
Cha kwanza. Cha pili ujue kuongea Kiingereza mbele za watu. Hiyo ni step ya pili kubwa sana.
Hapo inahitajika confidence sasa.
Kubwa. Cha tatu ujue kuchekesha kwa Kiingereza. Step ya tatu hiyo. Na humor comedy ya Kiingereza ni tofauti na ya Kiswahili. Kiswahili mara nyingi sana inakuwa ni kuongea vitu ambavyo ni relatable. Daladala sijui nini, vitu kama hivi.
Unakiweka kwenye maisha halisi unakichapa pale.
Yeah. Okay, ni kwangu mimi hiyo, sio kwa watu wengine. Kwenye Kiingereza mara nyingi ni Kuna hiyo hapo, ila kuna technicality pia nyingi nyingi, technicals nyingi nyingi pia. Ni ngumu kuzileta hizo technique kwenye Kiswahili, ila kwa Kiingereza ni rahisi sana kuzitumia hizo. Kwa hiyo kwa Kiingereza niliwezaje sasa? Nilikuwa napenda Kiingereza mimi napenda sana tangu utotoni. Nilikuwa naangalia sana cartoon, Cartoon Network enzi hizo, Boomerang, sio unazikumbuka hizo?
Nakumbuka.
Angalia sana na movie movie nini. Kwa hiyo kupenda pia na urahisi, labda Mungu tu ameni bless, unajua. Mwisho wa siku tutasema yote, ila baraka na neema ya Mungu ndo zimefanya mambo yamekuwa hivi.
Haukuwa mtu ambaye umepita shule za private ambazo zimekufundisha toka uenda kindergarten mpaka unamaliza?
Mimi ukiachana na chekechea, madarasa yote hadi chuo ni vya serikali.
Vyote.
Vyote, la kwanza hadi primary, secondary, chuo, vyote vya serikali.
Kwa kumbe haya mambo watu wasione ni uchawi, vinawezekana hivi vitu.
Na mimi ndio maana nikasema labda ni baraka na neema za Mwenyezi Mungu.
Kuna watu wanaanza huko ujue mpaka wanamaliza, hata hicho cha kunywa maji chenyewe hamna tabu.
Yaani ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Shida ni nini?
Baraka na neema za Mwenyezi Mungu. Labda mimi nimepewa hiki afu yeye kapewa sehemu nyingine. Unajua hii lugha bwana sio lazima wote tujue. Mimi nimejua huku na wewe utapata urahisi kwenye sehemu nyingine, kwa hiyo ni inategemea tu.
Sio imekufungulia milango gani kwenye maisha yako baada ya lugha hii?
Sehemu nyingi sana. Kwa sababu kwanza kama nilivyosema nilianza comedy kwa Kiingereza, ile confidence niliyopata pale, misingi niliyoipata pale hadi ikanipeleka pia kwenye Kiswahili ni mikubwa sana. Kwa hiyo imenirahisishia, na tuseme kama nimeanza moja afu nimekuja sifuri. Kiswahili yani ilibidi nianze Kiswahili.
Afu uende kwenye Kiingereza
Ehe, sasa nimeanza moja nikaja sifuri. Kushuka ni rahisi.
kuliko kupanda.
Kupanda sasa ndo shughuli nyingine. Kwa hiyo imenirahisishia kwa namna hiyo, na pia itanirahisishia pia kimataifa, kwa sababu kwa lugha ya Kiingereza ni rahisi sana kufika mbali kimataifa zaidi. Yeah.
Target yako ni ipi baada sasa ya kwamba kuna Cheka Tu? Nitarudi nyuma kidogo, ila natamani kujua malengo ya Leonardo kwa hivi sasa ni yapi? Ameshafanya stand up comedy, tunaufahamu uwezo wake, tunaziona kazi zake, namna anavyofanya content za kukuta ni tangazo, lakini namna unavyo deliver mtu hawezi akajua kabisa.
Yeah, ni kweli.
Tuende kwanza kwenye target.
Target yangu kubwa. Okay, tutaje ile ya mwisho kabisa ile. Mimi nataka, unajua hizi late night shows hizi Jimmy Kimmel, unazijua hizo za mbele hizo.
Unazielewa?
Nataka niwe kama sio writer, niwe host kabisa, kama Trevor Noah kwenye The Daily Show, niwe host.
Yaani kama sio kuandika.
Maana kuna kuwa na writers, alafu kuna yule host sasa. Kama sio kuandika, wanaandikiwaga jokes wale jamaa. Kama sio kuandika as a writer, niwe host wa hizo shows.
Kumbe pia kuna mtu anaweza kuchekesha, ila namna yeye kuandika kile kitu ili kichekeshe akawa ajui pia.
Yes, au akawa busy sana kiasi kwamba inabidi aandikiwe, maana zile daily shows zinakuwa kama habari. Kwa hiyo kila mtu anachukua habari yake anaiandikia as a joke, kila mtu anachukua habari. Kwa hiyo yule host ndo anazisoma sasa pale, anazipresent as a joke. Kwa hiyo ni hivyo. Na dream yangu nyingine kubwa kufanya special, kupeleka Netflix huko nini. Kubwa sana, kubwa sana. Kwenye stand up na mambo mengine. Huku kwenye matangazo pia nimeona kama na kakitu kwenye marketing hivi.
Sana. Sio kidogo.
Kumbe sana eh?
Sana.
Nilikuwa sijui. Kwa hiyo huku napo inabidi nipafanyie kazi pia.
Mimi napakubali kwa sababu kuna namna ambayo hata mimi mwenyewe nasikiliza jambo, sijui kama kuna kitu ambacho mbele nitakutana nacho. Alafu nikikutana nacho sema, huyu jamaa mbona kama vile kanichota hapa.
Ya, ndio hivyo yani.
Inakuchukua muda gani wewe ku create vitu vya tofauti na watu wengine wanavyofanya?
Mimi nilipata changamoto moja. Ujue ukiwa unafanya matangazo halafu ukafanya tangazo kama tangazo, watu hawachukulii serious. Pia inapitwa tu, pia mtu ana scroll. Alafu page inajaa matangazo ambayo hayana views, hayana comments, hayana likes, kawaida tu unaonekana mtu anazingua siku hizi.
Hayakurudishi mrejesho chanya kwa maana hiyo.
Yani page inajaa, inakuwa inajaa matangazo ambayo sio dhumuni la followers wako kukufollow. Ushanipata. Watu wamefollow wacheke. Alafu unapiga matangazo makavu ya kawaida. Kwa hiyo mimi hapo nilikuwa nawaza nipige tangazo ambalo linachekesha. Mtu acheke kwanza, afu tangazo liende. Wataangalia watu hivi wengi sana.
Kibao. Tunaona 10,000, 20,000.
Views 200,000, 100,000 na kitu. Kwa hiyo ni tafuta mbinu ambayo ni kama unapovua samaki, unaweka yule mnyoo ule, chambo pap,
Unasubiri.
Ehe, samaki anakuja rrrr, kwa ule mwenyewe ule ndio comedy yenyewe. Kumbe tangazo lilipo huku. Kwa hiyo yeah.
Wanawatumia sana sasa hivi kwenye upande huo wa matangazo. Nini mnacho wanufaisha nacho cha ziada ambacho mwanzo walikuwa wakipate, na tulikuwa tuoni sana matangazo yanafanywa na wachekeshaji, lakini sasa hivi matangazo mengi watu wanaona nikimpa Leonardo, nikimpa fulani, nikimpa fulani litakwenda zaidi.
Kwa kuwa dhumuni kubwa la marketing ni kukusanya watu wafuatilie business yako au bidhaa yako au huduma yako. Wachekeshaji sasa hivi wamekuwa wengi na wafanya vizuri sana na wana watu wengi sana. Kwa hiyo mtu akichukua watu wako wakapeleka kwenye bidhaa yako, itakuwa ni rahisi sana kupata wateja kwa namna hiyo. Kwa hiyo issue ni kuvuna watu ambao potential watakuwa wateja.
Jukwaa la Cheka Tu ulianza vipi kulifahamu? Nani alikutambulisha kwamba kuna platform hii inakuja na inatafuta vijana kwa ajili ya dhumuni hili?
Kwanza ya Cheka Tu ni ya kitambo na mimi nilikuwa naona show zake. Nzizo kuna kina Yo Master, kina Deo na wengine wengine. Kwa hiyo nilikuwa napenda pia. Nilivyokuwa nawaza kwamba napenda kuchekesha, ilikuwa tayari imeshaonekana. Kwa hiyo ya mitandao hii, TV na mitandao ndio ni YouTube sana sana, walikuwa na post sana YouTube. Kwa hiyo ni njia rahisi, ikawa sasa njia rahisi ya watu kuanzia. Kulikuwa na watu wengi, unaenda kwenye rehearsal unakutana na watu 50, 100 siku nyingine. Alafu unasema na mimi nataka nitoke hapa hapa kama interview hivi.
Tapita mimi.
Kwa hiyo ya kwa namna hiyo. Lakini kabla sasa, ngoja nikupe story moja sasa. Kabla ya Punchline, mimi nilienda kwenye rehearsal ya Cheka 2. Ilikuwa 2018 Disemba, walikuwa wanafanya funga mwaka ile. Sasa tumeenda rehearsal pale, nikakutana na mwanangu Haleluya.
Tukikumbuka hiyo tuta
Ehe, Disemba 2018. Yeye ndo maana kuja mara ya kwanza ku audition na mimi ndo nakuja mara ya kwanza pale. Mimi napiga Kiingereza hapo.
kutana pale.
Watu wamenizunguka.
Unawachanganya watu.
Watu wamenizunguka hivi. Nakumbuka alikuwa nani? Kiumbe Hai, unamjua Kiumbe Hai? Kiumbe Hai anasema huyu dogo ana kitu ila sijamuelewa vizuri. Piga Vingereza vyangu pale na Dcomic alikuwepo. Ya, sasa wakasema huyu dogo anajua, sema hii lugha tatizo.
Hii changamoto.
Changamoto. Kwa hiyo nikashare namba na Haleluya pale tukapotezana. Haleluya alikuja kunicheki 2019 mwezi wa 10.
Eh bana, hajui
Miezi 10 imepita hapo. Ananicheka ananiambia kuna sehemu nahisi itakufaa wewe si Kiingereza Kiingereza. Nikasema basi mwezi wa 12. Aliniambia mwezi wa 10 ila wa 12 ndio nikaenda Punchline, nikapiga show, ndio tasnia ikaanza.
pale ndio upenyo ulipoanza kuonekana.
Kwa hiyo ya, kwa hiyo urafiki wangu na Haleluya umeplay part kubwa sana mimi kufika hapa. Kwa sababu angeweza kusema achana nayo huyo. Sasa hivi si ningekuwa wapi maskini? Kantalamba huko nafuatilia, nipo site, nafuatilia ujenzi, engineer soma hiyo hatari sana.
Hata imewezekana vipi wewe kukubaliana na tasnia hii ya sanaa na kusema naachana na taaluma ambayo nimeihangaikia zaidi ya miaka 10 na
Haikuwa rahisi, na huu ugumu wake utaona ukiwa huna hela.
hauna sehemu utavuna mshahara mwisho wa mwezi?
Kwamba da mimi sina degree mimi. Hivi mimi ningekuwa labda sema labda milioni 1 kwa mwezi, sina stress yani. Sio kuandika ma content, yani sihangaiki.
Hauhangaiki
Yani ila ukiwa na hela kama madili madili yanavyokuja hivi, una milioni ngapi ngapi hizi? Unasema wewe bwana, mimi comedy ipo damuni. Mimi nilikuwa najiona tangu mtoto hivi. Unakuwa unaisifia, lakini ya, ukiwa hauna hela ni changamoto, ndio unakuwa unawaza hivyo. Lakini pia challenge iliyo kubwa ni consistency kwenye sanaa, kuendelea kuonekana.
sana.
Maana hiyo ndio basis ya msanii, kuendelea kuonekana. Ukiwa uonekani tu madili nayo shu.
Vitu kila shwa yanapotea.
Kwa hiyo ni kuendelea kuonekana na kuwa unique, utofauti wako uendelee kuwepo, badilika badilika pia. Badilika ila uwe na utofauti.
Inakuchukua muda gani kuandaa content yako ambayo unasema hii inatoka nayo na lazima itaenda?
Kwenye stage au kwenye clip, hizi clip.
No, hizi clip ambazo unatoa za Instagram kabla ya kwenye stage.
Okay. Kuna muda una force kuandika. Huna idea yoyote, unakaa chini unaandika.
Unailazimisha idea
Unailazimisha. Alafu kuna muda umekaa tu, hiyo.
Twitch hapo.
Unaiwekea kidogo tu chap.
Inaenda.
Kwa hiyo inategemea. Haina muda maalum.
Watu gani wanakuinspire zaidi kwenye stand up comedy kwa ukanda huu wa East Africa?
East Africa.
Kuna East Africa kuna huyo mjomba huyo anaitwa nani? Mbona msahau jina, Salvador.
Salvador.
Huyu jamaa kwanza yeye mwenyewe engineer alikuwa kama mimi kaacha kazi. Kwa hiyo tunashabihiana fulani hivi. Jamaa yupo vizuri. Yupo vizuri.
Yupo vizuri.
Nani mwingine? Wapo wengi kina Omondi. Omondi siku hizi naona amebase sana kwenye content creation, ila stand up sio sana kama zamani, lakini naye alikuwa anani-inspire sana.
Sio sana.
Anaona siku hizi ananenepa, anapiga gym, anaachana na asili yetu, lakini fresh. Fresh. Lakini Kiafrika zaidi kama nilivyosema, Trevor Noah anani-inspire.
Inspire.
Yeah. Sana. Sana.
Jukwaa gani ambalo unalitizamia wewe kuona kwamba ni shauku yako ya ndani na kusumbua, ipo siku nitamani nipande kwenye lile jukwaa na mimi dunia ijue kwamba kuna kitu cha ziada ambacho mimi ninacho na bado sijakionyesha?
Mimi nataka nifike kwenye niigize mamovie ya Hollywood.
Eh bana wewe.
Ila kwanza nataka nianzie, wanasema New York. New York kuna comedy clubs nyingi sana ambazo zina rahisi sana kukujenga. New York. Kwa hiyo nataka miaka hii miwili mitatu minne hapa nijipange niende New York. Kae kama mwaka hivi au miwili. Unajinyosha vizuri kabisa, comedy inakuwa sharp.
Nanyoka.
Inanyoka vizuri, unapiga matua tua mbalimbali. Mwisho wa siku Hollywood nini ma movie na kina Kevin Hart, kina Dwayne Johnson The Rock. Yeah. Kwa ni hivyo, njia iende hivyo. Ila stand up sitaki kuiacha. Hiyo ni rahisi sana kuacha stand up.
Kivipi?
Ukianza kupiga kama tangazo hivi, kuigiza, we kesho kutwa tu unasahau kuchekesha stand up.
Natoka kwenye reli mapema.
Mapema sana. Kwa hiyo na ukiendelea ukijitahidi kubaki kwenye stand up ni rahisi sana kufanya hivyo vitu vingine.
Leonardo anaweza vipi kujitofautisha na wachekeshaji wengine?
Okay. Tunatofautiana upeo na style yangu tofauti na watu wengi na experience yangu na mazingira yangu nayoishi. Tayari hivyo vitu vinne nilivyovitaja vitanisaidia sana mimi kutofautishwa na watu wengine, kwa sababu material jokes zinatokana na nilipoishi mimi, napoishi mimi au wewe unapoishi wewe sehemu yako.
Tofautisha.
Kwa hiyo mimi mazingira yangu, labda uzungu uzungu wangu sometimes, labda kusoma vitabu kwangu au yani hivyo ni vinachangia kwa ukubwa sana kujenga thought process kwenye kuandika jokes.